Kwa sasa itoshe kusema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamevunja rekodi ya kuwa mastaa wanaoachana na kurudiana kwa interval fupi sana. Imekuwa ni back and forth, on and off, off and on again, kama ambavyo imetokea hivi karibuni baada ya ile show ya pale Kijitonyama ya Diamond Platnumz. Asubuhi yake tukaona kwamba Zuchu amefungasha virago. Hiki ni kitu ambacho Esma Platnumz alikithibitisha mwenyewe. Zuchu mwenyewe akaja kuthibitisha hilo akisema kwamba amekuwa Diamond akimweka kwenye position fulani hivi ambayo anaonekana mbaya, anatukanwa na kama hamheshimu hivi. Kwa hiyo amebwaga manyanga kwa mara nyingine tena. Na hiyo ilikuwa ni baada ile nyingine kule Zanzibar yaliyotokea kabla ile show yake ya Zanzibar, mambo yalikuwa hivyo hivyo. Na sasa hiyo lakini sasa tumeamka na mapenzi tena kwa wawili hawa, wameachia ngoma yao ya pamoja inaitwa Raha, na kupitia Instagram wame collaborate, wameshare kwa pamoja kipande kifupi cha video wakiwa pamoja, na ndo hivyo tena inadhihirisha kwamba wamerudiana, mapenzi tele tele. Mwijaku amecomment hapa anasema, sema mapenzi hivyo, umemroga mtoto wa watu hajitambui, ngoja siku azinduke na dawa ziishe, wallahi utaumbuka kweupe mwambino. Naona pia Esma ameandika, basi hapo vya kutoka kupatana vinakuwaga na hisia kwenye video, tabasamu lako da Zuchu linajieleza kama umeze vile. Alafu vile vile Mwijaku aliongeza tena hapa akasema, nimeenda hadi ustai kumuokoa lakini wapi, Zuchu umeyapuuza yale mashauri pale. Wengine wanasema nilijua tu. Dela ameandika, unaamka unakutana na Love Bells wanatupa raha, this chemistry. Linda anasema your chemistry is real, enjoy, love is beautiful. Mwingine anasema this is the reason why I chose to buy data instead of land, kwamba hii ndio maana amechagua kununua data kuliko kununua ardhi, kwa sababu ndio hivyo, kuna ushubwada mwingi sana Tanzania. Maskini Zuchu yupo serious kwenye kumpenda Simba, lakini Diamond yeye yupo kikazi. Haya, tupo nawe Zuchu king'ang'a mpaka Simba aache kukudangia akuoe. Mwingine anasema nani mwingine aliyecheka na machozi akatoka at the same time? Mekoma mimi kuingilia watu wanaojifunika shuka moja. Nimependa Zuchu, hii style ya nywele usitoe tena. Pamoja na comments za watu wengi sana, lakini ndo hivyo, there you have it guys. The Love Bells are back baada ya kuwa wameachana kwa uchungu tena kama ilivyokuwa kwa Zuchu. Nadhani ni muda wa kumwamini Zari alichokisema kipindi kile kwamba hawa watu bana huwa wanaachana, yani Zuchu huwa anamwacha Diamond kila wiki. Lakini ndio hivyo, tulishazungumza sana kwenye recap zetu kwamba ni ngumu sana Zuchu kumwacha Diamond Platnumz. Hii itakuwa ni disaster kama ikiwa kweli, kutokuwa na mkanganyiko mkubwa sana, na itakuwa ni balaa kwa pande zote mbili, kwenye career, kwenye muziki, lebo na mambo kama hayo. So it's better wawe hivi, na tulisuggest kwamba Diamond is high time aweze kupeleka hii relationship mbali zaidi kwa kupropose na kumfanya Zuchu awe mke wake. Itaepusha mambo mengi sana, kwa sababu kiukweli Zuchu anampenda sana Diamond, lakini ndio hivyo, Diamond mwenyewe aishasema mara nyingi kwamba he's a player na kwamba akimchokaga mwanamke huwa anampa piga matukio. Sijui kwa Zuchu itakuwaje, watu huwa wanabadilika, lakini yeye mwenyewe ndio hivyo alishasema kwamba I'm a playboy. Umeonaje ngoma hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.